Mtakumbuka kwamba leo kesi ya Mheshimiwa Lissu ilikuwa inakuja kwa ajili ya kuendelea na kusomewa maelezo ya mashahidi pamoja na hati ya mashtaka ambayo inatakiwa iende Mahakama Kuu kwa ajili ya kusikilizwa. Na itakumbuka tarehe 15 tulipokuja hapa mahakamani, upande wa jamhuri walitoa taarifa kwamba wamefungua maombi ambayo yapo mbele ya Jaji Mtembwa, na maombi hayo ni kwa ajili ya kuweza kuwaficha mashahidi pamoja na vielelezo. Kwa baada ya kufungua lile shauri, leo wamekuja kutoa taarifa mahakamani kwamba bado hawajasikilizwa na kesi ya maombi hayo yamepangwa tarehe 4 mwezi Agosti, kwa maana mwezi ujao, kwa ajili ya kuweza kusikiliza maombi hayo ambayo kimsingi yamekusudiwa kuficha mashahidi. Sasa leo shauri ilipokuja kwa ajili ya kutoa taarifa ya nini kimejiri Mahakama Kuu, upande wa jamhuri wamesema kwamba bado hawajapata uamuzi wa hayo maombi ili waweze kuwaficha mashahidi au la, au kama Mahakama Kuu itaamua iweze kutoa uamuzi wa kuwaficha mashahidi au wasiwafiche. Sasa walipoomba kuweza kuahirisha kesi hii leo, kwa bahati mbaya, bahati nzuri niseme, Mheshimiwa Lissu mwenyewe alipinga kwa hoja nzito na akasikilizwa, na hakimu ametoa hairisho mpaka tarehe 13 ili aweze kutoa uamuzi wa hoja za leo ambazo kwa bishaniwa kuhusu kuahirisha au kutohairisha. Hicho ndio ambacho kimejiri leo hapa mahakamani.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax, kisha pay attention.
Attention.
Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.